Cheche tukianzia ndani ya msitu, ni msitu ambao tunaona mtu akiwa anakimbizwa, hatujajua anakimbizwa na nini. Alikuwa ni mwanajeshi wa zamani. Sasa msitu huyu mtu huyu alikuwa anakimbilia katika nyumba moja hivi na kuweza kujifungia ndani. Alikuwa anakimbizwa na nini? Basi mimi na yeye wote hatujui. Sasa mtu huyu aliingia ndani mkuku mkuku, na mwingine anasema alichukua kidole, alijikata kidole na kuanza kujinyonga. Alijinyonga, hatujajua ni chanzo ni nini. Basi atukija present day, ni maisha ya sasa ya kuna wasafiri hawa walisafiri na waliona kwamba safari yao imeishia hapa. Sasa naambia kwamba hello baby, unaonaje? Sasa msichana anasema kwamba naona kama harufu ya spirit. Sasa naambia kwamba ni kitu ambacho kinatabirika. Basi walipokuwa wanasafiri waliona ngome moja ambayo imejengwa na watu wa zamani. Sasa naambia kwamba itabidi tuweke makazi yetu hapa ili mradi hatuwezi kusubiria siku mbili tatu. Sasa wale jamaa baada ya kuingia ndani walikuta mtu amejinyonga na kiunzi cha mifupa. Sasa jamaa anajiuliza, anambia kwamba huyu mtu inaelekea kwamba alikuwa amejinyonga kwa sababu maalum, na sababu hizo sisi hatujazijua ni sababu gani. Sasa akawa anajishauri ni kipi ambacho kimeweza kumfanya mtu huyu ameweza kujiua na kujinyonga kipindi sisi hatupo au hatujafika. Basi alisema kwamba tutafanyia uchunguzi zaidi kuhusiana na kijiji hiki, na hapa tusiweze kuishi kwa kukaa kinyonge nyonge, inabidi tuishi kwa tahadhari kubwa sana. Sasa jamaa kumbuka, mpenzi wake alikuwa ni mjamzito kwa wakati huo, na mimba ilikuwa inakaribia kujifungua. Sasa kipindi muda kidogo walikuwa wamekaa chini na kupiga story kuhusiana na safari yao, vipi ambapo vitaweza kutokea na kuwatokea katika mandhari haya kipindi ambapo wamekaa hapa kwa muda huo na ipo huku. Basi usiku walipata cheers na kupata kufanya party. Sasa waliota moto na burudani nyingine ziliendelea. Sasa usiku vitu vya ajabu ambavyo vimeweza kuwakuta vikaanza kuwasumbua walinzi. Sasa walinzi wakawa wanaona mauzauza, lakini wanasema huyu ni Christophe, akawa anapiga story na mlinzi. Sasa huyu jamaa mlinzi kuna kitu fulani alikiona katika misitu. Sasa baada ya kukifuata kuna kamba hizo zilianza kuwanyonga na kuulia mbali. Sasa huku chumbani anasema huyu binti anasema kwamba mpenzi wake na huyu jamaa anasema kwamba kuna nguvu ya spirit ambayo ninaweza kujihisi katika eneo hili. Sasa jamaa anasema kwamba ni nguvu gani? Sasa huyu dada katika mazingira ya kuamka alijikuta anatoka damu nyingi sana, na maanisha kwamba mtoto wake tayari amechukuliwa na vitu vya ajabu. Sasa ni kweli ni spirit za nafsi za ajabu zinaweza kwamba huyu mtoto ni wa kwetu, it is ours. She's ours, he is ours. Sijajua ni wa kike au ni wa kiume. Sasa binti anapoamka anajikuta kwamba anashika tumbo lake kuhusiana na ule mtoto ambaye anahitaji kutoka, na wakati huo kumbe sasa uchungu baba binti uchungu ukaanza kumshika mzee, damu zikaanza kutoka. Sasa huyu baba ikabidi aweze kuita msaada kuhusiana na mke wake kutaka kujifungua. Sasa baada ya muda alimpeleka katika kitanda na mama, mama push push mama push. Sasa kipindi ana push huyu mama akawa anaona kama mtoto wake anachukuliwa na mizimu ya ajabu, na kwamba huyu ni wetu. Sasa mama anasema kwamba nirudisheni mtoto wangu, lakini ilikuwa ni mizimu ya ajabu ambayo ni mauzauza ambayo amezidi kumtokea na mtoto baada ya kuzaliwa. Au baba aliweza kupongezwa na wenzake kwamba ni vizuri mwanangu, unaona sasa hivi unaitwa baba, basi ni kitu ambacho cha kujipongeza sana. Sasa anasema ni elfu moja, mia, anasema 1580 na kipindi hicho ambacho watu hao wakiwa wameishi katika hiyo kambi, anasema ni kwa kisiwa, bado walikuwa wanapata mtafaruku mkubwa sana. Sasa katika msitu huko kuna jamaa fulani alikuja kutembea, alikuta kuna nyama fulani zimeliwa. Sasa kuna kitu kikaa kinampizia mzee. Sasa kitu hiko ilikuwa ni kamba za ajabu ambazo zimeweza kumfunga mikono na kuanza kumgawanya. Sasa huyu jamaa anapiga kelele, hey, help me. Sasa kamba ziliweza kumtight na kumfunga kabisa mazima na kumkata vipande vipande. Ni kamba za maajabu, ni kamba ambazo zinatisha mzee. Sasa msitu huo inaonyesha kwamba ni msitu ambao una vitu vya ajabu, viumbe ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida. Sasa asubuhi na mapema baba akiwa anapiga tizi na huyu jamaa, kuna taarifa mbaya ambayo inakuja. Taarifa hiyo ni kuhusiana na miili ambayo imekutwa katika msitu huo. Ni jambo la kushangaza sana.
Sasa wakaenda wote kwenda kuchunguza ni kitu gani ambacho kinaweza kuharibu amani ya huo msitu. Sasa kila wanapochunguza wakaona kwamba ni wale watu wa msituni. Basi ujamaa alienda kujisalimisha kuhusiana na matatizo ambayo yametokea. Sasa aliweka kila kitu, amejisalimisha kwa jamaa na kuweza kuongea na kiongozi wao mmoja ambaye wanamuhisi kwamba anafanya mauaji haya. Sasa kiongozi huyu aliweza kuongea na huyu jamaa anamwambia kwamba naona kwamba kuna vitu ambavyo vinafanya watu wetu kupotea. Sasa huyu jamaa anasema kwamba ni spirit ambayo ipo msituni ambayo imeweza kupoteza watu wetu kupotea kimaajabu. Sasa huyu jamaa alipewa ilizi, anaambia kwamba ilizi hiyo itaweza kumkinga mwanao na mambo mabaya na vitu vichafu, vitu vya ovyo. Sasa alimwambia kwamba ajichunge, awe careful. Sasa mke wake akiwa amelala, kuna njozi fulani inamjia, ni watu wa mapangoni, ni zamani hiyo, ni watu wa mapangoni ambao walikuwa wakiteswa. Sasa mke wake baada ya kuamka alihisi kwamba ni kitu ambacho kimemshtua sana, ni moyo wake ulikuwa unapiga mapigo ya moyo alikuwa anaenda mbio. Amani ya wasema amani ya jamii hiyo ilikuwa imeanza kutoweka. Sasa kuna jamaa alikuwa na shumu kwamba wale watu wa msituni ndio watu ambao wamesababisha mambo yote haya kuendelea. Sasa usiku watu wakiwa na party wanacheza na kuimba na kunywa, hawa wakiwa wameweka ulinzi kuhusiana na vitu vibaya ambavyo havitaweza kuingia katika ngome yao ambayo wameingia. Usiku sasa kuna mlinzi fulani anaona vitu vya ajabu. Kuna mtu ambaye alikuwa anatembea nje wakati huu ambapo uzio wao ulikuwa umefungwa. Sasa mtu akawa anafuatilia fuatilia, sio kwamba yule ni nani ambaye anatoka nje. Basi alitoka nje na mwenge huo na kwenda kumfuatilia. Mtu huyo alikuwa ni amejifunika mzula koti hilo kama la mumiani ni damu. Sasa alimsimamisha, wait. Anambia simama, alikuwa ni binti. Sasa ni binti kweli? No, sio binti, naomba nchangu piga kisi. Mara ghafla mzee alianza kunyonywa nafsi. Alikuwa ni nafsi za ajabu ambazo zimeweza kumzuga. Sasa nafsi hizo zilianza kutokea na kwanza jicho lake lilibadilika ghafla. Sasa aliona isiwe tabu, bora ajilipue. Jamaa anasikia sauti ya risasi, mlipuko, ni nini iko? Basi usiku huo hawakuweza kulala, walianza kushauriana ni kipi ambacho waweze kufanya kuhusiana na mlipuko huo. Sasa jamaa walichukua moja kwa moja kwamba ni watu wale wa msituni ambao wamefanya mambo yote haya. Sasa walienda kuwavamia, walienda kuwatia ambush, kuweza kuwalipizia kisasi. Sasa wakaanza kuvamia nyumba za watu wa jadi mzee. Na kipindi hiko watu wa jadi nao walikuwa wanajitetea, walikuwa wameshika mishale na mikuki mzee, chikishia mtanange huo. Sasa baada ya kufanya kitu cha ajabu, jamaa akaanza kukimbia mzee, akasema hapa isiwe tabu, ngoja tukimbie maana tushashindwa. Sasa watu wa jadi nao walikuwa hawakubali kupigwa, na kiukweli kwamba sio watu wa jadi ambao wameweza kusababisha matatizo haya, ni watu ambao ni viumbe vya ajabu, ni nafsi za ajabu ambazo zimeweza kusababisha mambo haya. Sasa jamaa anamwambia kwamba umeenda kule kijijini, umeenda kufanya nini? Wale sio chanzo cha matatizo haya, chanzo ni nafsi, ni spirit ambazo zinaweza kuzunguka msitu huu. Kwa nini sasa umeenda? Sasa mimi watanifikiriaje mimi kule? Sasa jamaa akawa yupo katika mawazo, ameshaharibu kule, usaidizi sasa ataweza kupata wapi? Sasa kipindi anatoka alimwangalia mke wake. Sasa aliandika barua kumpelekea yule kiongozi wa watu wa jadi kuhusiana kwamba masomo matatizo yote yale ambayo yametokea. Sasa mke wake anamwambia kwamba itabidi tuondoke hapa, ni sehemu ambayo ina spirit na viumbe vya ajabu, ina majini, mashetani, mapepo, mumiani, nyonya damu. Sasa anamwambia kwamba najua kama sehemu hii ni sehemu ambayo ina mashetani na mapepo. Sasa hatuwezi kuondoka muda huu, maana itabidi tuweze kuseti majahazi yetu. Sasa wale jamaa walioenda kupigana na sema na wale watu wananiliu wa jadi walifungiwa. Sasa baada ya kufungiwa usiku walitokewa na mizimu mzee iliwanyonya, sura zao zote ziliungua na kukoboka. Umeona sura ambayo imebadilika hiyo. Sasa jamaa wanasikia sauti nje huko, walienda kuangalia ni nini ambacho kinaendelea. Basi waliwakuta wale watu ambao wamefanya makosa wameweza ku is dead. Sasa jamaa wakiwa katika ulinzi wao wanazidi kuangalia kuangaza angaza usalama ambao utaweza kufanya jamii yao iwe salama. Sasa huyu jamaa anasema kwamba itabidi hatufanye tuondoke hapa, maana ishakuwa tabu. Sisi tulikuwa tu tunapita, basi ile ilizi Aliopewa na mtu wake wa jadi aliweza kumfaisha mwanawe kuhusiana na mapepo na nafsi za ajabu ambazo zinaweza kumzuru mwanawe. Sasa jamaa akiwa na mawazo sana, leo hii wanasema ni majira ya usiku, kuna ulinzi ambao umewekwa sasa. Watu wanasema ni mizimu ya watu wa kale, inaonekana kama ni walinzi wa zamani ambao wameweza kupigana vita zamani. Sasa nafsi zao zikawa hazijakufa vizuri. Sasa usiku huo nafsi za ajabu ni mizimu ya ajabu sasa ikaanza kutokea na kuanza kusababisha vitu vya ajabu. Ilianza kuwachinja walinzi wote ambao wanalinda eneo hilo. Sasa watu walikuwa ndani na wanawake pamoja na watoto wakiwa wamejikunyata. Sasa vita vikali dhidi ya nafsi za ajabu na hawa walinzi. Kumbuka nafsi za ajabu kama hizi haziwezi zikafa, zinakufa kwa dua maalum, yani kwa bana basi sorry. Sasa zile nafsi za ajabu baada ya kuzikemea zikaondoka. Sasa jamaa wanauliza ni kitu gani? Kwa sababu kwamba ni vitu ambavyo ni mizimu ambayo inaweza kutuulia walinzi wetu. Sasa mizimu aina gani? Inataka nini? Basi mimi naye wote hatujui. Sasa huyu jamaa anatoka nje anasema kwamba kila kitu hapa itabidi tuondoke, maana nikishakuwa kizaizai mwenyewe hapa naweza nikampoteza mke wangu, nikampoteza mtoto wangu. Mwenyewe sipendi hilo jambo litokee. Sasa waliweza kupanganya panganya kila kitu ambacho kinawahusu pale ili kuweza kujitayarisha. Sasa mke wake anasema kwamba hapana, mke wangu tuondoke bwana, ni kitu gani ambacho hakinatokea? Mimi sipendi kuona vitu kama hivi, jue ni vitu vya ajabu ambavyo vitaweza kuniulia hata kupelekea mtoto wangu kupoteza maisha. Sasa mke wake akawa anamlaumu sana mume wake, akawa anamlaumu. Sasa usiku mwingine anasema another night, ulinzi mkali ukawa umewekwa kuhusiana au viumbe. Siku hiyo kila mtu alikuwa yupo attention, yani kila mtu alikuwa yupo makini kupambana na hivyo viumbe vya ajabu ambavyo vinazuru watu kila siku, kila day. Asubuhi na mapema ilipofika, kila mmoja alikuwa anaendelea na shughuli zake. Sasa mume wake alimwacha na kumwambia kwamba see you, tutaonana. Sasa jamaa aliingia msituni huko kwenda kuangalia hivyo viumbe vya ajabu ambavyo vinaweza kusumbua himaya yao. Sasa baada ya kuingia msitu ukawa kama unajifunga, sema yes guys, be attention, be careful. Sasa viumbe hivyo vikawa vinapita juu kwa juu na kuanza kuwasumbua, waliwasha moto na kuanza kuwarushia mabomu. Sasa vile viumbe vikawa pindi vitakavyotokea, warusha mabomu ya moto, warusha baruti na kuanza kuwalipua. Sasa kumbuka hizi nafsi hizi zinaweza zikafa kwa baruti bwana. Sasa huyu jamaa alimwagia maji fulani hivi, kiumbe fulani kiliungua, kilipiga kelele. Sasa jamani, run, kimbieni kimbieni, wakawa wanarudi kuelekea kijijini. Maana kule huwezi kupambana nao bwana, ukipambana nao hapa yanatokea huku, kimuua hapa yanatokea huku. Ni nafsi za ajabu ambazo zimeweza kuzunguka msitu huo. Sasa mwake anamuuliza kwamba nini? Mwana nini? Mwana nafsi za ajabu. Mwake alikuwa amepigwa na butwaa kubwa sana ambayo baada ya kuona vile viumbe vifi, ni viumbe ambavyo havifi, undead. Sasa wakawa wanashauriana, mwanangu, hapa itabidi tupate upenyo tuondoke, maana hii kazi ishakuwa badi, ishakuwa sehemu jau. Sasa kuna mtu akawa anatoka na kuweza kumzuga jamaa fulani hivi, ni jini huyo. Sasa vile viumbe kila siku vikawa vinakuja kuvamia eneo hili. Kumbuka eneo hili ni eneo ambalo lina laana baada ya yule mtu wa kwanza kuchokoza viumbe na kuweza kwenda kujinyonga. Sasa kila mtu atakapofika katika eneo hili basi ni halali kwao. Sasa usiku huo viumbe vilitokea na kwenda kusababisha kuangamiza vitu vyote ambavyo vipo humu ndani. Wakawa wanaanza kukabiliana navyo, wengine wakawa wanaomba dua, wengine wakawa wanasali sala zao, yani kila mtu akawa anafanya kitu chao. Sasa huyu jamaa alikuwa amelala. Baada ya kulala aliamka, muda kidogo ulipita. Sasa waliweza kupitiwa na usingizi. Sasa baada ya kuamka akasema kwamba hapa isiwe jao, isiwe so, ishaanza kuwa so mke wangu. Hapa itabidi tuondoke bwana. Siwezi mimi, sitaki kumpoteza mwanangu na wewe hutaki kumpoteza mwanao. Asubuhi na mapema mvua ikiwa inanyesha katika nyumba ya wazee wa jadi, hasa huyu jamaa leo anajifikiria ni kitu gani ambacho ameweza kunifanyia sana huyo, ni kitu gani ambacho ameweza kunifanyia, umeweza kuua vijana wangu, kila kitu ambacho umekiua sana. Jamaa anaona kwamba samahani, I'm so sorry bana, so mimi ni yule jamaa ambaye ameweza kutilia maanani na bahati nzuri tushaweza kumuua na amefariki kupitia ile mizimu. Sasa jamaa alimuelewa. Baada ya kumuelewa Basi haina shida, ngoja nikupeleke katika njia moja hivi. Njia hiyo itaweza kukusaidia kutokana na mambo yako ambayo yanaendelea. Sasa alimpeleka katika pango hilo. Pango hilo ni pango ambalo la zamani kidogo, ni mwaka 1100 ngapi huko. Pango hili lilikuwa ni pango ambalo linafanyiwa hukumu za watu wa zamani ambao waliteswa na nafsi zao zikawa ndo mpaka sasa zinataka kulipiza kisasi. Sasa aliweza kusoma vitu vyote ambavyo vinaelekea vinapatikana humo na kuweza kuelewa kila kitu ambacho kuhusiana na nafsi hizi au mizimu hii ambayo inaweza kumzunguka. Asubuhi na mapema ulipokucha, hasa alimwona mume wake amerudi salama. Oh shit, thank you God, thank you Jesus. Sasa aliweza kumchukua na kupata kitabu fulani hivi. Sasa kitabu hiki kinahusiana na vitu ambavyo vitaweza kuangamiza wale viumbe. Ni mawe fulani hivyo. Ni mawe fulani hayo. Ndio mawe ambayo yataweza kuangamiza hivyo viumbe. Sasa leo asubuhi na mapema walikuwa wanaelekea mtoni, katika mto. Sasa mto huo wakawa wanajaribu kutengeneza majahazi yao ili waweze kuondoka katika eneo hilo. Sasa wakawa wanazidi kutengeneza meli zao za mbao zile waliweka vizuri, na sasa usiku ulipofika kila mmoja akiwa analala. Sasa huyu dada kuna njozi za ajabu zikawa zinamjia. Njozi hizo bado zikawa zinamtesa. Inaonekana kwamba wale watu ambao wanateswa kule mpangoni ni watu ambao wa jamii yake. Sasa jamaa anasikia sauti za ajabu kwa juu, wakawa anatoka na mama, nini ambacho umeona? Sasa mume wake anasema kwamba kuna kitu nimehisi, lakini siku hiyo ilipita salama. Sasa asubuhi na mapema wakawa wanaandaa vitu vyao kwa ajili ya usafiri. Walikata magogo na kuanza kutengeneza boti. Nao huo ni mtego, huo ni mtego fulani hivi wa mizimu. Sasa akawa anachonga chonga majini ambayo anachonga chonga miti ili mradi viumbe hivyo ambavyo vinakuja waweze kuwakabili. Sasa mke wake anaambia kwamba ili wazo nafikiri ni wazo ambalo linafaa. Anambia ya ni wazo ambalo linafaa, basi mimi nikuache hapa, manake mimi ninaenda kufanya kazi kubwa sana kuhusiana na hivi viumbe. Basi alimwaga na kuelekea huko katika uwanja wa vita, anasema battlefield. Sasa alimwachia mtoto mke wake, na alienda sijui alienda wapi. Sasa bahati mbaya sasa kiza kilitanda ghafla na viumbe hivyo vya ajabu vikawa vinakuja mzee, vinataka damu, damu za watu. Sasa kwamba stop stop stop. Sasa wakaanza kukabiliana navyo, kupigana hivyo viumbe ambavyo vinanyonya damu za watu. Yaani kikikugusa unabadilika rangi na wewe unakuwa wa blue. Sasa bahati mbaya mke wake, oh my shit, mke wake aliweza kupigwa mkono wa tumbo na kuweza kubadilika kuwa kama sanamu. Hasa jamaa akawa amepandisha hasira, akawa anavivutia katika huo mtumbwi hivyo viumbe. Sasa bahati nzuri kulikuwa na huo mtego. Sasa jamaa alimwambia kwamba piga mshale wa moto. Hata alipiga mshale mzee, alipiga mshale katika zile nyasi za viumbe hivyo vikawa vinaungua, na hapo ndio ikawa ni mwisho wake. Yani viumbe hivyo vikawa vimepoteza maisha, lakini jamaa aliweza kumwacha mtoto na kuweza kuondoka zake. Sasa jamaa wa jadi wanatembea tembea, wanaangalia watu ambao wamekufa au udada ambaye ameweza kuuliwa na vile viumbe. Lakini bahati nzuri waliweza kuokota mtoto na zile nyumba ambazo zinakuja mapepo kila siku waliweza kuzitia moto, mradi waweze kuwa mapepo yote ambayo yanaiandama hiyo nyumba. Sasa ule mtoto walikuwa hawezi kuondoka naye kwa sababu huko njiani katika maji hakutakuwa na chakula chochote, hivyo wakaamua waachie watu wa jadi. Basi mimi sina la ziada, tukutane katika sehemu nyingine ambazo zinafuata. Niseme bye bye.